Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Jeshi la Polisi mkoani Shinyanga tunamshikilia mtuhumiwa Musa Jackson Kisinza mwenye umri wa miaka 25, Msukuma, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mwakitolyo namba 2 kwa tuhuma za kutoa taarifa ya uongo kwa kiongozi wa serikali. Na ni kwamba mtuhumiwa huyo alimpigia simu na kumdanganya waziri wa afya, jinsia, wazee na walemavu na watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu tarehe 13 mwezi wa 4 2020, na alimpa taarifa za uongo kuwa ana ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya Coron'a. Baada ya taarifa hiyo, timu ya madaktari inayotoa huduma eneo la halmashauri ya wilaya ya Shinyanga vijijini kuhusiana na ugonjwa huu wa COVID-19 ilifika eneo la kijiji cha Mwakitolyo namba 2 ili kutoa huduma kwa mtu huyo, lakini mtu huyo alizima simu na kusababisha timu hiyo ya madaktari kushindwa kumpata na hivyo kusababisha taharuki. Na tarehe 15 mwezi wa 4 2020 majira ya saa 1 asubuhi, kikosi kazi cha askari wa makosa ya kimtandao cha mkoani hapa Shinyanga, polisi mkoa wa Shinyanga, walifika eneo la Mwakitolyo namba 2 na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo Musa Jackson. Na askari hao walimkuta, alikamatwa akiwa anaendelea na shughuli zake za machimbo, na hivyo kwa vile tayari alikuwa ameongozana na timu ya madaktari, mtuhumiwa alifikishwa zahanati ya kijiji cha Mwakitolyo ambapo timu ya madaktari walimfanyia vipimo vya awali vya magonjwa ya nyemelezi yanayosababishwa kuwepo na uwezekano wa mtu kuwa na ugonjwa wa COVID-19, lakini hakuwa na dalili zozote za magonjwa hayo. Na baada ya kuhojiwa mtuhumiwa alikiri kutoa taarifa hiyo ya uongo na kwamba baadaye aliamua kuiharibu laini yake ya simu kwa kuivunja vunja. Mimi nitoe wito tu kwa wananchi wa mkoa wa Shinyanga kuacha masihala juu ya ugonjwa huu wa COVID-19, na mtu yeyote atakaye toa taarifa za uongo juu ya ugonjwa huu, hatua kali za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.